بدأتم التسجيل؟ نعم أيضا.
نعم، تسجيل في
البث المباشر.
طيب، نبدأ الآن البث المباشر، يعني تبدأ عندما تبدأ.
تمام إن شاء الله.
نعم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Recording in progress.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ubashiru biqudumi hadha ash-shahr al-mubarak, na pia na bishara kwa kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki kuweza kutunufaisha katika mwezi huu katika mambo mbalimbali, tukiwa na afya njema na siha, na kuweza kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka sisi tutekeleze katika kipindi hiki cha Ramadhani kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala wa fadli.
آمين آمين.
Tukiendelea na mwendelezo wa darsa yetu ya safari ya Ramadhani, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tumefika katika kipengele ambacho shekhe ameeleza ndani yake mambo ambayo yanabatilisha funga, mambo ambayo yanabatilisha saumu, mambo yanayobatilisha funga isipokuwa hedhi na nifasi hayaharibu funga isipokuwa kwa masharti matatu. Kwa hiyo shekhe ameanza kueleza kwamba mambo yanayobatilisha funga, akavua baadhi ya mambo, akaivua hedhi pamoja na nifasi, akasema mambo yote yaliyobakia hayaharibu funga isipokuwa kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, awe anajua kisha anakumbuka, na sharti nyingine amechagua, sio kulazimishwa, maana yake awe amefanya kwa khiari yake, ndio makusudio. Na miongoni mwa mambo hayo yanayobatilisha funga kwa masharti haya matatu, maana yake ni funga, maana yake yanayobatilisha funga ni jimai. Akataja jambo la kwanza kwamba ni jimai, kisha kutapika na kufanya hijama na kula na kunywa. Kisha akataja vile vile miongoni mwa mambo yanayoharibu funga ni yale ambayo yana maana ya kula na kunywa. Maanake baadhi ya mambo ambayo yanayoharibu funga ni yale ambayo yanachukua sehemu ya kula na kunywa, na ndiyo maana ya kuwa na maana ya kula na kunywa. Maanake mambo hayo yanachukua nafasi ya chakula au kinywaji, kama vile dawa na vidonge kupitia mdomoni. Mtu unapokunywa dawa kupitia mdomoni au kunywa vidonge mbalimbali kwa ajili ya matibabu kupitia mdomoni, na sindano za lishe, sindano ambazo zinamfanya mtu iwe kama vile amekula, maanake zinampa nguvu, na vile vile kuongezewa damu na kuhamishwa, kuongezewa damu katika mwili wake au kutolewa damu, ndio makusudio ya kuhamishwa damu. Ama sindano ambazo hazitumiwi badala ya kula na kunywa, mtu anapigwa sindano ya matibabu pengine kwa ajili ya tatizo fulani, Lakini kwa ajili ya matibabu hazidhuru funga, maanake hizi hazibatilishi ibada ya funga. Na vile vile shekhe akaeleza mambo mengi, akasema na kuosha figo hakubatilishi funga, ama kuingiza maji kwenye njia ya haja kubwa enema, akasema na matone kwenye jicho na sikio na kung'oa jino na kutibu jeraha, yote hayo hayabatilishi funga. Na dawa ya pumu vile vile haibatilishi funga, na kuchukua damu kwa ajili ya vipimo kuharibu funga. Na dawa ya kusukutua pia haibatilishi funga ikiwa haimezi, dawa ya kupiga mswaki. Na mwenye kujaza jino lake kwa matibabu na akahisi ladha yake kwenye koo, basi haidhuru funga yake. Nitayataja haya mambo kwa ujumla wake, kisha tutayaelezea inshallah bitafsil moja baada ya moja kwa njia ya ufafanuzi. Shekhe pia akaeleza mwenye kula au kunywa kwa makusudi mchana wa Ramadhani bila ya udhuru, manake bila ya sababu maalum, basi amefanya dhambi kubwa na miongoni mwa madhambi makubwa, na anatakiwa kutubu na kulipa. Yule ambaye atakayekula au kunywa katika mwezi wa Ramadhani kwa makusudi bila ya dharura maalumu, basi afahamu kwamba amefanya dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa na anatakiwa kutubu na kulipa. Ikiwa atasahau akala au kunywa, basi aendelee na funga yake, ikiwa jambo hili limejitokeza kwa bahati mbaya, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemlisha na kumnywesha. Na ikiwa ataona mtu anakula, mathalan umekaa sehemu ukamwona mwenzako anakula akiwa amesahau, basi lazima amkumbushe, maana unatakiwa uchukue jukumu la kumkumbusha. Na vile vile mwenye kuhitaji kula kwa ajili ya kuokoa mtu asiye na hatia kutokana na maangamizi, basi atafuturu na kulipa. Na mwenye kulazimika kufunga kisha akafanya jimai mchana wa Ramadhani, ni wajibu kwake kufunga kisha akafanya jimai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana kwa makusudi na hiari yake, basi ameharibu funga yake na anatakiwa kutubu na kuitimiza siku hiyo kisha na kulipa. Na kafara kubwa vile vile atatakiwa kuitoa, na hukumu ni moja kwa aliyezini. Hukumu ni moja kwa aliyezini. Lau kama atataka kumwingilia mkewe mtu mmoja wetu katika mchana wa Ramadhani, akala kwanza, manake akaamua kwanza afungue, akachukua chakula akala, basi maasi yake ni makubwa zaidi na amevunja heshima ya mwezi mara mbili kwa kula kwake, kisha na jimai ambayo amekusudia kwa ajili ya kula huko kulifanya hilo jambo. Na kafara kubwa ni lazima kwake, maanake atalazimika yeye kutoa kafara. Kisha shekhe vile vile akaeleza kubusu au kugusa na kumkumbatia na kurudia kumtazama mke wake ikiwa anajimiliki hisia zake, inajuzu jambo hili. Lakini ikiwa mtu huyo ana haraka matamanio, hawezi kujimiliki anapomwangalia mkewe, basi haijuzu kwake kufanya hivyo. Na ikiwa atafanya jimai na alfajiri ikachomoza, atalazimika kuacha, na funga yake ni sahihi ikiwa ataacha kabla ya kuingia kwa alfajiri, hata kama atatoa manii baada ya kuacha kwake. Na ikiwa ataendelea na jimai mpaka baada ya alfajiri, atafuturu na anatakiwa kutubu na kulipa, na kafara kubwa vile vile atatakiwa kuitoa. Haya ni mambo ambayo ameeleza na ningependa niyasome kwa ujumla wake, kisha tuyatolee ufafanuzi dufatan wahida, kwa mara moja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu ataamka akiwa na janaba, haidhuru funga yake, na inajuzu kuchelewesha kuoga janaba na hedhi na nifasi mpaka baada ya kuchomoza alfajiri, na anatakiwa kuharakisha kwa ajili ya sala, manake mtu aharakishe kwa ajili ya sala, na haya tutalieleza biidhnillah. Na ikiwa mwenye kufunga atalala na akaota, basi haharibu funga yake kwa makubaliano ya wanachuoni. Na mwenye kujitoa manii mchana wa Ramadhani kwa kitu ambacho kinaweza kuepukwa kama vile kujishika na kurudia kutazama, lazima atubu kwa Allah Na ajizuie kwa muda uliobaki wa siku na kisha alipe baada ya hapo. Na mwenye kutapika bila hiari yake basi hana deni la kulipa, na mwenye kutapika kwa makusudi lazima alipe. Na atakayezidiwa na matapishi kisha yakarudi yenyewe hafuturu. Ama kutafuta jojo, ikiwa kuna chembe chembe zinazoyeyuka, mtu akawa anatafuta kwa ajili ya kuzimeza, au ina ladha labda iliyoongezwa au utamu utamu, na ikiwa kitu hicho kiko katika hali hiyo, basi ikiwa kitu hicho kitafika kwenye koo basi kinamfuturisha. Ama makohozi na mate, ikiwa atayameza kabla ya kufika mdomoni kwake, hatoharibu funga yake, na ikiwa atayameza wakati yamefika mdomoni kwake, basi atafuturu wakati huo, na ni makruhu kuonja chakula bila ya haja. Na akataja baadhi ya mambo ambayo yapo mpaka mwisho wa kurasa wetu wa 16 katika kueleza mambo haya, ikifika katika kauli inayosema ikiwa alfajiri imechomoza na mdomoni kwake kuna chakula au kinywaji, basi wamekubaliana wanachuoni kwamba atakitupa na funga yake ni sahihi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo ameeleza muallifu, Allahu subhanahu wa ta'ala yahfadhuhu wa yarhamhu. Tukianza kuelezea masala haya tufahamu kwamba qad sharaa Allahu subhanahu wa ta'ala as-sawma ala atammi ma yakunu min al-hikma. Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha ibada hii ya saumu kwa hikma kubwa na ukamilifu wa hali ya juu. Umira as-saimu an yasuma sawman mu'tadila, ambaye anafunga na kutekeleza ibada hii ameamrishwa afunge katika hali ambayo ni nzuri. Fala yadhuru nafsahu, mfungaji hatakiwi kuidhuru nafsi yake, wala yatanawalu ma yudhaddu, na wala vile vile asitumie kitu ambacho kitakachomdhuru katika ile funga yake. Walidhalika kanat almufattirat ala nawain, na kwa sababu hiyo mambo ambayo yanayopunguza yamewekwa katika aina mbili. Mambo ambayo yanapunguza yamewekwa katika aina mbili. Famin almufattirati ma yakunu min naw' alistifragh. Tukiangalia aina ya kwanza ya vitu vinavyopunguza ni mambo ambayo yako katika aina ya kupoteza nguvu. Min naw' alistifragh, maana yake unajikuta mtu unapoteza nguvu kwa hayo mambo. Mfano kaljimaa, kama vile jimai katika mchana wa Ramadhani, wa alistiqaa au kujitapisha, maana yake unapoteza nguvu katika kiwiliwili chako, walhaidh, na pia hedhi, wa alihtijam, na vile vile kufanya hijama. Na hii ni tiba tutaieleza biidhnillah kwa upana wake tutakapofika katika nukta hii. Fakhuruju hadhihi alashya min albadani mimma yudhifuhu, kujitokeza mambo haya katika mwili basi ni miongoni mwa mambo ambayo yanaupa udhaifu mwili. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, jaalaha Allahu ta'ala min mufsidati siyam, Allah amejalia mambo haya kuwa ni katika vitu vinavyoharibu na kuibatilisha ibada ya funga. Hatta la yajtami ala saimi dhafi natiji min as-siyami ma'a dhafi natiji min khuruji hadhihi al-ashya fayatadarraru bis-sawm, ili visikusanyike vitu viwili, udhaifu unaotokana na funga na udhaifu pia unaotokana na kutoka tu kwa vitu hivi, ili akadhurika mtu akajidhuru kutokana na saumu. Wayakhruju saumu an haddi al-i'tidal, muda huo itakuwa saumu yake haiko katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea sheria. Kwa hiyo Allah muda huo akavifanya vitu hivi ni katika vitu vyenye kupunguza katika kipindi cha saumu.
Wa min almufattirati ma yakunu min nawi al-imtilah, na aina ya pili ya vitu vinavyofunguza ni vitu ambavyo vinakuwa katika aina ya kuingiza na kujaza. Mtu unaingiza katika mwili wako ziada ya kitu, sio kutoa kama ilivyokuwa aina ya kwanza. Unaingiza sasa, kama vile kalakli washurbi, kama kula na kunywa. Fa inna saima, kwa hakika mfungaji, lau akala au shariba, laiti atakula au atakunywa, lam tahsul lahu alhikmatu almaqsudatu min as-siyam, haiwezi kupatikana katika hali hiyo ile hikma iliyokusudiwa ya funga. Waqad jamaa Allahu ta'ala usul almufattirati fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya misingi ya vitu vyenye kufunguza katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layli. Aya 187 katika Suratul Baqara. Dhakara Allahu ta'ala fi hadhihi al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya hii usul al-mufattirat, maana misingi ya vitu vyenye kufunguza. Wa hiya al-aklu wash-shurb wal-jimaa, kwamba ni kula pamoja na kunywa pamoja na jimaa. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya hii, alana bashiruhunna, akikusudia jimai, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, kisha Allah akasema wakulu washrabu. Maana Allah amekusanya kwamba vitu vinavyofunguza viko katika hali hizi hapa tatu, ima kula au kunywa au jimaa. Ndio usul, ndio vitu vikuu ambavyo vinafunguza. Wasairu almufattirat, na vitu vingine ambavyo vinafunguza, bayanaha nabii sallallahu alayhi wasallam fi sunnati, Mtume amevibainisha na kuvitaja katika sunna yake salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa almufsidat au mufsidat asiyam, tukiangalia vitu vyenye kufunguza tutakuta ni vitu vingi kama alivyotaja mtunzi wa kitabu chetu. Ametaja jimaa, ametaja istimna, mtu kujitoa manii, kisha alaklu washurbu, kula na kunywa, na makana bimaana alakli washurbi, na vitu ambavyo vinasimama sehemu ya kula na sehemu ya kunywa. Wa aidan ikhraju dami bilhijamati wa nahwiha, na kutoa damu katika mwili ima kwa njia ya hijama au kwa njia nyinginezo. Walqai'u amda, na kujitapisha makusudi. Hii qai'u ina dhabit, hata kwenye kitabu inaonekana kwenye kuweka sharhu ya kitabu kwa Kiswahili tumeweka mtu kutapika, lakini sahihi ni kujitapisha, na tutalieleza ile insha Allah. Wa khuruju alhaidhi au nifasi min almar'a, na vile vile kutoka kwa hedhi au nifasi kwa mwanamke. Kwa hiyo mufsidatu siyam tukianza kueleza bitafsili kwa upana wake, fa awwalu hadhihi almufattirat, jambo la kwanza ni jimaa, wa huwa a'dhamu almufattirati wa akbaruha ithma, ni jambo kubwa ambalo linalofunguza ni jimaa, na ndiyo jambo kubwa ambalo liko na madhambi zaidi. Faman jamaa fi nahari Ramadhani, yule ambaye atakayefanya jimai katika mchana wa Ramadhani, amidan, hali ya kukusudia kwa makusudi, mukhtaran, tena akawa amefanya hivyo kwa mapenzi yake, kwa khiari yake, faqad afsada sawmahu, mtu huyo ameiharibu saumu yake. Anzala, sawasawa ameteremsha manake manii, au lam yunzil, au hayakuteremka. Wa alayhi tauba, na atatakiwa yeye atubie. Wa itmamu dhalika alyawm, na akamilishe siku ile. Walqadau walkafaratu almughladha, na vile vile atatakiwa yeye kulipa na kutoa kafara kubwa. Wadalilu dhalika hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, dalili ya hilo ni hadithi ya Abi Huraira radha Allah ziwe kwake amesema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, halaktu ya Rasulallah, nimeangamia ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema, wama ahlakak, na kitu gani ambacho kimekuangamiza wewe? Qala, waqa'tu ala imraati fi nahari Ramadhan, akasema nimemuingilia mke wangu katika mchana wa Ramadhani. Qala, Mtume akasema, hal tajidu ma ta'tiqu raqaba au tu'tiqu raqaba, je, unapata uwezo wa kumwacha huru mtumwa? Qala la, akasema hapana. Qala, fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, Hivi unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Qala la, akasema hapana. Qala fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je, unapata kumlisha, unaweza kulisha maskini 60? Qala la. Alhadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hili tumelieleza. Kwa hiyo jambo hili ni katika mambo ambayo yanaharibu saumu ya mmoja wetu. Wala tajibu alkafaratu bishai'in min almufattirati illa aljimaa. Na katika mambo yote yanayopunguza kuna jambo ambalo linamwajibisha mtu atoe kafara isipokuwa jimaa peke yake, ndo ambalo limekuja kuthibitishwa na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sunna kwamba mtu atakayefanya jimaa katika mchana wa Ramadhani ndo atawajibika kutoa kafara. Na jambo jingine katika mambo yanayopunguza ni inzalul manii bilyadi, maana istimna ni mtu kujitoa manii, ni katika mambo ambayo yameelezwa kwamba yanapunguza. Wa ad-dalilu ala anna al-istimna min al-mufattirat, na dalili kwamba kujitoa manii katika vitu vinavyopunguza ni kaulu Allah subhanahu wa ta'ala fi al-hadithi al-qudusi, kauli ya Allah aliposema katika hadithi al-Qudusi ani saim, kuhusiana na mfungaji akasema, yatruku ta'amahu wa sharabahu, mfungaji anaacha chakula chake na kinywaji chake, wa shahwatahu, na anaacha shahwa zake, min ajli. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa inzalu al-manii min ash-shahwa allati yatrukuha as-saim, ni katika shahwa, maana kuteremsha manii katika shahwa ambazo anaziacha mfungaji. Faman istamna fi nahari Ramadhan, atakayejitoa manii katika mchana wa Ramadhani, wajaba alayhi an yatuba ila Allah, atatakiwa yeye ni wajibu kwake kutubia kwa Allah, wa an yumsika baqiyata yaumihi, na ajizuie kutofanya jambo jingine linalofunguza katika siku yake ile iliyobakia, wa an yaqdiyahu ba'da dhalika, na anatakiwa aje ailipe ile siku yake aliyofanya hivyo. Wa insharaa fi alistimna thumma kaffa walam yunzil fa alayhi tauba, na ikiwa ataanza katika kujitoa manii lakini akajizuia ikawa hakutoka manii, fa alayhi tauba, atatakiwa kutubia kwa Allah. Wasiyamuhu sahihun, na saumu yake itakuwa ni sahihi. Walaysa alayhi qada, na hatatakiwa kulipa, liadami linsali, kwa sababu ya kutoteremka kwa manii. Wa yanbaghi an yabtaida as-saim an kulli ma huwa muthirun lishahwa, na anatakiwa mfungaji ajiepushe na kila kitu ambacho kinampelekea yeye kuingia katika shahwa. Yatruda an nafsihi alkhawatir arradia, na aondoe katika nafsi yake, katika akili yake mawazo yale ambayo yatampelekea yeye katika fahisha, katika machafu. Wa amma khuruju almadhi, ama kutoka kwa madhi, farrajihu annahu la yuftir, maana rajih katika kauli ambazo zina nguvu, basi yeye hafungui, mtu huyo hafungui. Na jambo jingine ni al-aklu au shurbi, ni kula au kunywa katika mchana wa Ramadhani. Wa huwa isalu at-ta'am au sharab ila al-ma'ida, ni kule kufikisha chakula au kinywaji katika utumbo, maanake ndani ya tumbo, an tariqi al-fami, kupitia njia ya mdomo. Wakadhalika lau adkhala ila ma'idatihi shay'an an tariqi al-anf, hivyo hivyo maanake mtu akiingiza chochote kupitia njia ya pua, fa huwa kalakli washurb, ikafika kitu hiko katika tumbo lake, basi inahesabika ni kama vile amekula au amekunywa. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hii Mtume sallam amezungumza katika hadithi wabaligh fil istinshaq, akimzungumzia mtu anayetia udhu kwamba nafikisha kule kutia udhu wako, maanake ndani ya pua, maanake mtu anatakiwa kufikishe maji ndani ya pua, illa an takuna saima, isipokuwa unapokuwa umefunga. Kwa Mtume amekataza hili kwa sababu maji yatakapoingia hata kupitia katika njia ya pua, mmoja wetu anahesabika amefungua. Rawahu at-Tirmidhi, ameipokea hadithi hii al-Imam at-Tirmidhi wa sahahu al-Albani fi sahih at-Tirmidhi. Falaula anna dukhula al-ma'i ila al-ma'ida an tariqi al-anfi yu'athiru fi as-sawmi, kama ingelikuwa kuingiza maji kupitia njia ya pua, maji yale yakafika ndani ya tumbo, haiathiri jambo hili, basi lam yanha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil mubalaghati fil istinshaq, Mtume asingelikataza watu kuweka maji puani ilhali wamefunga. Wamekataza kwa sababu jambo hilo linafunguza, na ndiyo ila ya kukataza, ndiyo sababu na kasoro iliyomfanya akataze watu kufikisha maji puani, kwa sababu maji yanapoingia katika tumbo basi mtu anahesabika kwamba amefungua. Na katika mambo yanayofunguza, ma kana bimaana al-akli washurbi, ni vitu ambavyo vinachukua sehemu ya kula na kunywa. Wadhalika yashmalu amraini, na jambo hili linakusanya mambo mawili au vitu viwili. Hiqnu dami fi saimi, hiqnu ad-dami fi saimi, manake kama lau usiba min nazifin fahuqina bidami, ni ile mtu kupigwa ile sindano ya damu, manake mtu anaongezwa damu au iwe anatolewa damu. Mtu anapopatwa mathalan na kutokwa na damu nyingi katika mwili wake, fahuqina bidami, kisha akapigwa sindano ile ya kuongezwa damu, akaingizwa damu mtu katika mwili wake, fa innahu yuftir, mtu wa namna hiyo atakuwa anafungua. Lianna dama huwa ghayatu lghidhai bitaami washarab, makusudio ya damu wakati huo, lengo lake wakati ule ni sehemu ya kula na kunywa, sababu ametokwa na damu nyingi, kwa hiyo anamrejeshea damu, na damu katika hali ile maana yake inasimama sehemu ya kula na sehemu yake ya kunywa. Ndiyo makusudio ya damu wakati huo anapokuwa ametokwa na damu nyingi, kwa hiyo atakuwa anafungua katika hali hiyo. Wa al-ibar alhiqnu almughdhiya allati istaghna biha an at-ta'am wash-sharab, na sindano vile vile ile ya chakula ambayo mtu inamtosheleza kutokana na kula na kunywa. Liannaha bimanzilati al-akli wash-shurbi, sindano hii inachukua sehemu ya kula na kunywa, pia vile vile inafunguza. Kama itakuwa ni sindano maalum kwa ajili ya kumpa chakula au kumpa kunywa katika mwili wake, basi inafunguza. Wahadha dhakarahu Sheikh Ibn Uthaymeen fi majalisi shahri Ramadhan safha 70. Ametaja Sheikh Uthaymeen jambo hili katika kitabu chake cha Majalis Shahr Ramadhan kurasa wa 70. Wa amma al-ibru allati la yusta'adhu biha an al-akli wash-shurbi, ama sindano ambayo haikai badala ya chakula na kunywa, walakinaha lilmualaja, lakini ni ya kumtibu tu mtu kawaida, au tanshit aljismi au ibir at-tat'im, kama vile zilivyo chanjo na sindano nyingine, fala tadhuru siyam, sindano hizi hazimdhuru mwenye kufunga, sawaan an tariqi al-adhalat, sawa sawa mtu apigwe katika sehemu za nyama au alwarid au katika mishipa, ili halifunguzi. Na hii ni fatwa ya Sheikh Muhammad bin Ibrahim rahimahullahu ta'ala. Wal ahwatu an takuna kullu hadhihi al-ibar billayl, na vizuri zaidi inapendeza hizi sindano mtu akiwa anafanya matibabu basi zipigwe usiku. Hii inapendeza zaidi kujitoa katika shaka na kujitoa katika wasiwasi. Na vile vile katika mambo ambayo yameelezwa ni kuosha kwa mafigo. Sheikh ameeleza pia katika kitabu alladhi yatatallabu khuruju dami, ambayo jambo hili linapelekea kutoka kwa damu, litanqiyatihi, kwa ajili ya kulisafisha figo, thumma rujua, kisha kulirejesha maratan ukhra, kwa mara nyingine, ma idafati mawadi kimawia wa ghidhaiya kasukariyat wal amlah wa ghairiha, kama vile manake unaongeza kwa kule kufanya matibabu haya mambo mbalimbali au maada mbalimbali ya kikemia pamoja na chakula, maanake kama vile kisukari na chumvi wa ghairiha ila dami, unapeleka katika damu vitu hivi katika ule usafishwaji wake, yu'tabaru mufattira, vitu hivi vyote vinahesabika kwamba mtu anakuwa amefungua. Ikiwa vitafanyika vitu hivi kwa ujumla wake, basi mtu anahesabika amefungua. Wa aidan, katika vitu vinavyofunguza, ikhraju dami bilhijama, ni kuitoa damu kwa hijama, kutoa damu kwa hijama. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, na hili linathibitishwa na kauli ya Mtume sallam, aftara alhajim walmahjum, amefuturu yule mwenye kupiga hijama na mwenye kufanyiwa hijama. Mwenye kufanya mfanyaji anayetibu na yule mwenye kufanyiwa, wote wamefungua. Hadithi rawahu Abu Daud. Wa fi maana ikhraju dami bilhijama, na jambo ambalo linakuwa lina maana ya hijama vile vile, mfano atabarru bidami, kuchangia damu mmoja wetu, liannahu yuathiru ala albadan, kwa sababu kuchangia damu unapata athari katika mwili, kataathiri alhijama, kama inavyopatikana athari kwenye hijama. Wa ala hadha, na kwa sababu hii, la yajuzu lisaimi an yatabarraa bidami, haitakiwi kwa aliyefunga kujitolea kuchangia damu, illa an yujada muttar, isipokuwa atakapokuwa kwamba ni muttar, manake inahitajika kutoka kwake jambo hilo, manake Jambo linahitajika, maanake pengine kuokoa maisha ya mtu au jambo jingine, maanake ambalo linamlazimu yeye kufanya jambo hilo katika mchana wa Ramadhani, fayajuzu tabarru lahu, itafaa kwake yeye kuchangia damu. Wayuftir almutabarriu, lakini katika hali yoyote atafungua yule mwenye kuchangia damu. Wayaqdi dhalika alyawm, na atalipa siku hiyo. Waman asabahu nazifun, na yule ambaye atakayetokwa na damu nyingi, fasiyamuhu sahih, huyu yani saumu yake iko sawa, liannahu bighairi ikhtiyarihi, kwa sababu hajapenda yeye mwenyewe kutokwa na damu. Pengine amepata jeraha la ghafla, amegonga sehemu akawa anatokwa na damu, au amejikata sehemu damu ikatoka, hata kama ni nyingi, hafungui mtu huyu, liannahu bighairi ikhtiyarihi, kwa sababu hajachagua yeye jambo hilo kutoka katika nafsi yake. Na hii ni fatawa ya Lajna Addaima ambayo ameitoa wanazuoni kwa ujumla wao. Wa amma khuruju dami biqal'i as-sinni, ama kutoka na damu kwa kung'oa jino mathalan, au shaqi aljurhi, au kupasuka manake jeraha, au tahlil ad-dami, au kuchukua ile damu kama ile inayopigwa sindano inayopigwa katika kidole tu, ukachukua damu kwa ajili ya kuangaliwa damu yako, wa nahwi dhalika, na mfano wa vitu hivi, wala yuftir, hivi mtu hafungui, liannahu laysa bihijama, kwa sababu sio hijama, wala bimaanaha, wala havisimami sehemu ya hijama. Idh la yuathiru fil badan ta'thir alhijama, kwa sababu havina athari kubwa kama ilivyokuwa hijama. Na jambo jingine ni attaqayu wa amda, mtu kujitapisha makusudi. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man dhara'ahu alqai'u falaysa alayhi qadha, yule atakayetokwa na matapishi, manake akamshinda mpaka akatoka matapishi, huyu hatutakiwa kulipa. Waman istaqaa amda, na atakayejitapisha makusudi, faliyaqdi, huyu atatakiwa kulipa. Kwa hiyo yule atakayetokwa tu na matapishi bila ya kutaka, basi huyu hana tatizo, kwa sababu dharaahu ni ghalabahu, yamemshinda yakatoka. Lakini yule atakayejitapisha huyu atakuja kulipa. Wa aidhan qala Ibn al-Mundhir ajma ahlu al-ilmi ala ibtali sawmi man istaqaa amida, wanazuoni wamekubaliana kwamba saumu inaharibika ya yule mwenye kujitapisha makusudi. Faman taqayya amdan, atakayejitapisha makusudi, biwad'i usbu'ihi fi famihi, kwa kuweka vidole vyake katika kinywa chake, au asara batnahu, au akawa analibinya tumbo lake ili afikie hali ya kutapika, au taamada shum raihatin kariha, au akakusudia makusudi kwenda kuvuta harufu ambayo ni mbaya, anajua itamtapisha, au dawa ma anadhari ila ma yutaqayya minhu, au akaenda kuangalia sana kile kitu ambacho anajua nikikiangalia nitapata hali ya kutapika, fa alayhi alqadha, huyu itakuwa amejitapisha na atatakiwa alipe, ni wajibu kwake kulipa. Wa idha rajat maidatuhu lam yalzamhu man alqai lianna dhalika yadhur, na mtu ikiwa matapishi yashakuja yanataka kutoka, basi yazuie, lianna dhalika yadhuru, kwa sababu jambo hilo litamdhuru yeye. Kwa hiyo haya ndiyo masala yanayohusiana na masala ya kujitapisha au kutapika. Wa aidha, katika mambo ambayo yanafunguza ni khuruju damu alhaidhi wan nifas, ni kutoka kwa damu ya hedhi au nifasi. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam amesema, alaysa idha hadhat lam tusalli wa lam tasum, hivi ada ilivyo mwanamke anapopata na hedhi huwa hasali wala hafungi. Kwa hiyo hili ndio lililopo katika sheria. Famata ra'at almar'atu dama alhaidhi, muda wote ambao mwanamke atakapoona damu hii ya hedhi au nifasi, fasada saumu, itakuwa imeharibika funga yake. Walau kana qabla ghurubi shamsi bilahdha, hata kama itakuwa ni kabla tu ya kuzama kwa jua, ameanza kufunga, amefunga mpaka ikafikia karibu na kuzama kwa jua kwa muda mdogo, ikiwa imetoka basi funga yake itakuwa imeharibika. Wa idha ahassat almar'atu bintiqali dami alhaidh, lakini mwanamke akihisi kwamba damu alhaidhi maana yake inakaribia kutoka, walakinahu lam yakhruj, lakini haikutoka illa baada ghurubi shamsi, isipokuwa tu baada ya kuzama kwa jua, saha saumu, saumu yake ni sahihi kabisa, sababu haikutoka, lakini alihisi kutaka kutoka, ni yakini mpaka itakapotoka na ikawa jua halijazama, basi pale itakuwa imeharibika funga yake. Lakini jua lishazama halafu kikatoka, basi pale saumu yake ni sahihi. Wa ajzaaha yauma, na ile siku atalipwa kutokana na ile saumu, na wala hatutakiwa kulipa. Walhaidhu au nufasa, na watu wenye hali hizi ya hedhi au nifasi, idha nqataa damuha laylan, itakapokatika damu usiku, fanawat siyam, akanuia mmoja wao kufunga, thumma talaa alfajru, kisha ikachomoza alfajiri, kabla ightisaliha, kabla ya kuoga, kabla ya kuoga. Famadhhabu ulama, basi madhhabu ya wanazuoni kafatan, wote kwa ujumla wao, sihhatu saumiha, ni usahihi wa funga. Yani kama mmoja wao amepatwa na damu hii lakini ikakatika kabla ya alfajiri na akanuia kufunga, hata kama itakuwa hajajiandaa, maana yake alfajiri ikaingia kabla ya kuoga, basi saumu yake ni sahihi, ataoga na ataendelea kufunga. Na hii ndio kauli ya wanazuoni katika hili. Wal afdalu lilhaidhi an tabqa ala tabi'atiha, na jambo ambalo linapendeza na ni zuri kwa mwenye hedhi ni kubakia katika hali yake na uasilia wake, na makusudio yake ni tardha bima kataba Allahu alaiha, ni kuridhia ile hali ambayo Allah amempatia. Wala tataata ma tamna'u bihi dam, na wala asifanye asitumie vidonge au vitu ambavyo vinapelekea kuzuia kwa hii damu isitoke. Watakbalu ma qabila Allahu minha min alfitri fi alhaidhi walqada'u ba'da dhalik, na akubali jambo ambalo Allah amempatia kama ni ruhusa kwake ale na kisha alipe baada ya hapo. Wahakadha kanat ummahatul mu'minin, na hivi ndivyo walivyokuwa mama wa waumini wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nisau salaf, na wema waliotangulia. Wao walikuwa wanaridhia na hali hii, wala mtu hatumii vitu ambavyo vinaizuia damu hii. Bilidhafa, na tukiongezea hili pia kwamba thabata bitibbi, jambo hili limethibitishwa hata kimatibabu, kitiba kwa madaktari wamelizungumzia kwamba lahu dhararun kathirun min hadhihi almawani, kwamba watu wengi ambao wanatumia vizuizi hivi vinawaletea madhara baadaye. Wabtuliyat kathirun min an-nisa biittirabi ad-dawrati bisababi dhalika, na wanawake wengi baada ya kufanya haya wamehisi kwamba kuna utofauti, na muda mwingine hupelekea pia kubadilika kwa ile nidhamu ya kawaida ya kutokaji wa damu, yani mtu akawa hajui hata kipindi chake kinapotea, mara kunatokea mambo mengi. Fa in fa'alat almar'atu wa ta'atat ma taqta'u bihi dam, mwanamke akitumia hivi vidonge au akitumia kitu kingine ambacho kinazuia na damu ikakatika, fartafa wa sarat nadhifa, na akawa yuko vizuri, wasamat, na akafunga, ajzaaha dhalika, saumu yake ni sawa, lakini al-afdal ni adam at-taati, ni kule kutotumia vizuizi hivi vinavyozuia damu isitoke. Lakini ikiwa atajizuia upande wa hukumu ya saumu, saumu yake itakuwa ni sawa ikiwa atakuwa katika hali ya usafi. Kwa hiyo hili inabidi pia lifahamike. Hadhihi hiya mufsidatu as-siyam, haya ndiyo mambo ambayo yanayoharibu funga. Kulluha ma ada al-haidh wan-nifas la yuftiru biha as-saimu illa bi shurutin thalatha, na tukiacha na hedhi au nifasi, yote yaliyobakia hafuturu mfungaji isipokuwa kwa sharti tatu, kama tulivyotanguliza kutaja kwamba an yakuna aliman ghair jahil, awe ni mjuzi wa kile anachofanya. Na jambo la pili, dhakiran ghaira nasin, awe ni mtu anayekumbuka, sio ni mtu mwenye kusahau katika kile anachokifanya. Kama anakula ale anakumbuka, ndo saumu yake itaharibika. Ghaira mukrah, awe ni mtu ambaye amechagua kufanya hivyo mwenyewe, hakulazimishwa. Moja katika haya mambo yanayofunguza, ale yeye mwenyewe kwa khiari yake. Baadhi al-ashya allati la tuftir, kuna baadhi ya vitu ambavyo havimfuturishi mtu, mfano kama vile alhukna alsharjia wa qitratu alaini, mfano hizi dawa, mfano mtu unatia dawa ya jicho au dawa ya sikio au kung'oa jino au kulisafisha jeraha, hivi vyote havipunguzi. Ametaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hayafunguzi. Kuna mengi ambayo yametajwa katika vitu ambavyo havifunguzi vingi, kama vile kusukutua mtu unapokuwa unatia udhu na vinginevyo ambavyo vimetajwa katika masala haya. Kwa hiyo vitu ambavyo tumevitaja na vinavyosimama sehemu yake ndio vitu vinavyofunguza, ndio vitu vinavyofunguza.
Wa aidan tukiangalia vile vile, thabata an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema Mtume, man nasiya, yule atakayesahau, wa huwa saimun, ilhali amefunga, faakala au shariba, akala au akanywa. Mtu amefunga mwezi wa Ramadhani kisha akala au akanywa kwa kusahau, faliyutimma saumahu, huyu atimize saumu yake, funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwa hakika huyo atakuwa amelishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na amemlisha Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayh. Wa hakadha law jamaa nasiyan, hivyo hivyo laiti atamwingilia mkewe ilhali amesahau, fasawmuhu sahihun fi asahi qawli alulama lilayati alkarima, basi funga yake ni sahihi kwa kauli za wanazuoni kwa mujibu wa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha alhadith, na kwa sababu ya hadithi hii, waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallam waliposema, man aftara fi ramadhana nasiya, yule atakayefuturu Ramadhani kwa kujisahau, fala qadhaa alayhi wala kafara, huyu hatatakiwa kulipa wala kutoa kafara. Kharajahu alhakim wa sahahahu. Wa hadha al-lafz, na tamko hili yaumu aljimaa wa ghairuhu, manake linakusanya kwamba ni jimaa na jambo jingine katika mufattirat, idha faalaha as-saimu nasi, atakapofanya mambo haya mfungaji hali ya kuwa amesahau. Wa hadha min rahmatillah, na hii ni katika huruma na rehma ya Allah, wa fadlihi, na fadla zake, wa ihsanihi, falahu alhamdu washukru ala dhalika. Faman ajnaba fi llail, na jambo jingine mtu atakapopatwa na janaba usiku, thumma asbaha saima, kisha akapambazukiwa ilhali amefunga, walam yaghtasil, shaingia alfajiri hakuoga bado, illa baada tuluu alfajri, isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri, fa inna sawmahu sahih, funga yake ni sahihi kabisa. Pengine mtu jamaa mraatahu, amemwingilia mkewe au mwanamke amebaki katika hali hii mpaka alfajiri ikaingia, tayari kabisa alfajiri ishaingia, wakawa hawajajiandaa, maanake hawajaoga, basi funga yao ni sawa kama itakuwa amenuia kufunga. Waqad dallat ala dhalika ahaditha kathira, na jambo hili limethibitishwa na hadithi nyingi kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha, anna rajulan qala, kwamba mtu mmoja amesema, ya Rasul Allah, ewe nabii wa Allah, tudrikuni salatu wa ana junubun fa asum, huwa swala inanidiriki mia alfajiri ilhali bado nina janaba na ninafunga. Faqala Rasulullahi sallallahu wa alihi wasallam, Mtume sallam akasema, wa ana tudrikuni salatu wa ana junubun fa asum, mimi vile vile inanikuta sala ilhali nina janaba na ninafunga. Faqala, yule mtu akasema, lasta mithlana ya Rasulallah, kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar, wewe mtume tofauti na sisi, wewe tofauti na sisi, Allah amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yajayo. Faqala, mtume akasema, wallahi inni la arju an akuna akhshakum lillahi wa a'lamukum bima atqa, wallahi mimi nataraji zaidi kuwa ndio mcha Mungu zaidi yenu na mjuzi zaidi yenu. Kwa hiyo hili ninalolifanya maana ni la sawa na wewe, hicho unachokifanya usiwe na wasiwasi nacho. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud. Wa an Aisha wa Ummu Salama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wanaeleza za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusbihu junuban min jimaa, alikuwa akipambazukiwa ni mwenye janaba kutokana na jimaa, ghairi ihtilam, pasi na ihtilam, kuota ni janaba kabisa kutokana na jimaa. Thumma yasumu fi Ramadhan, kisha anafunga, na jambo hili linamkuta katika mwezi wa Ramadhan. Muttafaqun alayhi. Wa aidan wa an Ummi Salama qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusbihu junuban, anapambazukiwa na janaba, min jima'in, kutokana na jimaa. Thumma la yuftiru wala yaqdi, kisha hafungui wala halipi, kuonyesha kwamba anafunga katika siku hiyo vizuri tu. Kwa hadithi zote zinaonyesha jambo hilo. Qala Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ash-Shawkani yasema mualliqan ala hadhihi al-ahadith, akitia taaliq, maana yake maelezo katika hadithi hizi, anasema hadhihi al-ahadith istadalla biha man qala inna man asbaha junuban fasawmuhu sahihun. Dalili hizi hadithi ni wametolea ushahidi wale ambao wanaosema kwamba yule atakayepambazukiwa na janaba basi saumu yake ni sahihi, wala qadaa alayhi, wala hatutakiwa kulipa, min ghairi farqi baina an takuna aljanabatu min jima'in au ghairihi, basi na kutofautisha kwamba kule kuwa na janaba ni kunatokana na jimaa au kitu chingine. Wa ilayhi dhahaba aljumhur wa jazama an-Nawawi, na madhehebu haya ndio ambayo wameshikamana nayo jumhur ya wanazuoni, na ni madhehebu ambayo wameshikamana nayo al-Imam an-Nawawi bi annahu istaqarra al-ijma'u ala dhalika, kwamba al-Imam an-Nawawi anasema na hili ndilo ambalo wameshikamana nalo wanazuoni makubaliano katika hili. Waqala Ibn Daqiq al-Eid innahu sara dhalika ijma'an au kal-ijma', jambo hili limekuwa ni kama vile makubaliano ya watu wote au ni kama vile makubaliano kwa kule kupatikana wingi wa wanazuoni. Kwa hiyo hadha alhukmu yastawi fihi al-ada wal-qadha wan-nafl, na hukumu hii inafanana katika faradhi ya funga na katika kule kulipa zile funga, manake kuna funga za nadhiri na funga za kafara na pia katika funga za sunna. Wallahu a'lam, mambo yote haya, funga zote hizi zinaingia. Na tukiendelea kuelezea vile vile anwa alhijama, aina za hijama, imeelezwa kwamba alhijama tuna waani, hijama ziko za namna mbili. An-naw'u al-awwal alhijamatu ruthba au at-tashritiya, ni hijama za kuchanja, maana yake mtu unachanjwa katika mwili wako. Wa hiya allati tatimu an tariqi ikhraji ad-dami al-fasid, na hijama hii inafanyika kwa kutoa damu ambayo ni damu mbovu katika mwili, an tariqi istikhdami al-mishrat wal akwab allati tajdhibu, kupitia vifaa maalum ambavyo vinatumika au vikombe au glasi ambavyo vinavuta ile damu mbovu min aljismi, katika mwili. Waqad ikhtalafa alulama fi hukmi hadhihi alhijamati lis-saimi ala qawlayn, na wametofautiana wanazuoni kueleza hukumu ya hijama hii kwa aliyefunga katika kauli mbili. Warajihu minhuma, na kauli ambayo ina nguvu, annaha mufsidatun lisiyam, kwamba hijama hii inaharibu funga. Wa huwa madhhabu alhanabila wa bihi qala Ishaq ibn Rahawayh wa Ibn al-Mundhir wa ghayruhum, wastadallu bima jaa an Shaddad ibn Aus, na wakachukua dalili ambayo imekuja kwa Shaddad ibn Aus anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema aftara alhajim wal mahjum, amefungua yule mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama. Sahahu al-Bukhari. Faqala laysa fi hadha albabi shay'un asahhu min hadithi Shaddad ibn Aus, katika mambo yaliyozungumzwa kwamba katika mlango huu wa hijama, katika hadithi ambazo zimekuja katika uslubu huu kwamba hakuna hadithi sahihi zaidi kama hadithi hii ya Shaddad ibn Aus wa Thawban, kilahuma indi sahih. Sheikh anaeleza kwamba zote hizo zimekuja katika kwake yeye kwamba ni sahihi. Kwa hiyo alalu dhalika, wakatoa illa, sababu ya kuwa amefungua mwenye kufanya hijama na kufanyiwa, biannahu yahsulu bilhijamati dha'fun shadid, kwamba kunapatikana udhaifu kutokana na hijama. Yahtaju ma'ahu saimu ila taghdhiya, maanake yule ambaye amefunga anahitajika kukula. Wakhtara hadha alqawl Sheikh alislam Ibn Taymiyyah wa Sheikhani Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhima. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo wamemili nayo wanazuoni kwamba mwenye kufanyiwa hijama, mwenye kufanya hijama wamefungua. Hili ndio jambo ambalo wamelieleza wanazuoni rahmatullahi alayhim. Na hijama ya pili ni alhijamatu aljafa, hutusama hijamatu nar, ni hijama kavu ambayo inafahamika kwa jina la hijama ya moto. Wa hadhihi alhijama tatimu an tariqi ish'ali an-nar biistikhdami alwariq au al'ashab dakhil alkub, maana hii inatumika kwa njia ya kuwasha moto na alafu wanaingiza moto ule katika glasi maalum. Thumma tarku an-nar hatta tantafia tamama, kisha unaachwa ule moto mpaka utakapozimika. Litafrighi al-kub, kwa ajili ya kufanya kile kitendo cha ambacho kimekusudiwa.
Mpaka wanapomaliza amalia hii au jambo hili. Watutraku limuddatin min alwaqt, na huachwa zile glasi wakati fulani kuanzia dakika 5 mpaka dakika 20 bihasabi alhaja, kwa mujibu wa ile haja ya yule ambaye anayefanya lile jambo. Na hili watu pengine tunalifahamu jambo hili. Kwa hiyo haya yote yameelezwa katika sheria. Walfarqu baina alhijamati arrutba waljafa fi siyam, na tofauti baina ya hijama ambayo inatumika ile kwa ajili ya kutoa damu na hii kavu. Bihadha yatabayanu anna alhijama aljafa takhtalifu an alhijamati arratba, kwamba kuna tofauti baina ya hijama ile ya awali na hijama hii ya pili, kwamba hii nyingine haitoi damu. Kwa hiyo wa alaihi, kwa sababu hiyo, fa inna hadhihi alhijama, hijama hii ya pili, la tufattir, manake haimfunguzi yule mwenye kufunga. Wadhalika liamrain, na hilo ni kwa sababu ya mambo mawili. Aftara alhajim walmahjum qila fi alawwal, imezungumza hii kwamba amefungua na ikatajwa illa kwamba ni kule kutoa damu katika mwili. Kwa hiyo na hii ndiyo ilikuwa tu alafu fi asri nubuwa, ile hijama ya kwanza inafahamika katika kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu hijama ni tiba ambayo ilikuwepo katika kipindi cha Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, na amepewa tiba hii wakati ameenda Isra na Mi'raj. Aliambiwa na Jibril, mur ummataka bil hijama, waamrishe umma wako watumie tiba ya hijama. Na aliambiwa afdalu ma tadawaitum bihi falhijama, katika tiba bora ambazo mnazitumia basi ni hijama. Haya yote yako katika sheria, lakini si muda wake kuelezea kwa upana wake. Na illa ya pili kwamba hijama ambayo ni kavu, la yatimu pia ikhraju dam min as-saim, hii haitolewi damu maana yake, wabitali faqad intafat illatu dha'fi as-saim bisababiha. Kwa hiyo ile hoja ya kusema kwamba anapungua nguvu na anapata udhaifu yule mwenye kufunga inakuwa imeondoka. Kwa hiyo nassa ulama ala anna alhijamata, wanazuoni wamestadili na wakazungumza kupitia hizi dalili kwamba hijama idha lam yakhruj maaha damun, ikiwa haikutoa damu, fa innaha la tufsidu siyam, haiharibu funga katika wakati huo. Qala al-Buhuti rahimahullahu ta'ala, fa in lam yadhhar damun, ikiwa damu haitodhihiri, lam yuftir, hatofungua, liannaha la tusamma idhan hijama, kwa sababu wakati huo haitwi hijama kisheria, na hii imeeleza katika sharhu Muntaha al-Iradat. Waqala Ibn Qasim rahimahullah, wa in lam yadhhar damun lam yuftir, na hata kama damu haikudhihiri basi hafungui yule mwenye kufanyiwa hijama, liannaha la tusamma idhan hijama, kwa sababu haitwi hijama. Wakhtara hadha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Sheikh Uthaymeen yasema hajama au ihtajama wa dhahara damu, sawa sawa amefanya au amefanyiwa hijama. Hajama hajama ghairahu, mtu amemfanyia hijama mwingine. Au ihtajama bimaana talaba man yahjimuhu, mtu ametafuta wa kumfanyia hijama. Faidha hajama ghairahu, mtu akimfanyia hijama mwingine, au ihtajama, au akaomba afanyiwe hijama. Wa dhahara damun fasada sawmahu, na ikadhihiri damu, basi muda huo funga itakuwa imeharibika. Fa in lam yadhhar damun, mtu akatumia ile hijama kavu, damu haikudhihiri, likauni almahjum, pengine qalilu dami, pengine mtu hana damu au haikudhihiri kwa sababu ya kutumia hii hijama nyingine, lam yakhruj minhu shay, kawa kutoka kitu chochote, lam yafsud sawmahu, saumu yake itakuwa haikuharibika. Na hili ameeleza katika Sharhu Al-Mumti' Al-Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na ameeleza mingi katika haya ambayo tumeeleza. Ningependa nitumie fursa hii ya leo. Na Sheikh Juhaifa, anta mawjud? الشيخ لو سمحتم،
نعم نعم، حاضر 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 يا شيخ، حاضر.
هل وصل تقريبا 10 دقائق أو أقل من ذلك تقريبا؟
أيوة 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 أيوة.
تمام، خير إن شاء الله، بس نكمل المسألة بإذن الله.
تفضل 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 إن شاء الله.
خير إن شاء الله، مأجورين يا شيخ.
جزاكم الله خير.
Na katika mambo ambayo yameelezwa kwamba la shaka katika masala ya sigara, Shekhe ameelezea hapo, la shaka annahu yasilu ila almaida wa ila aljawf, kwamba mtu anapovuta sigara basi sigara hufika ndani ya utumbo, maana yake ndani ya tumbo na hufika kabisa ndani ya tumbo. Wa kullu ma wasala ila almaida, na kila ambacho kinachofika ndani ya tumbo, waljawf, na ndani huko, fa innahu muftir au mufattir, kwa hakika kitu hiko hufunguza, sawaun kana nafian am dharra, Usizungumzie sigara peke yake, sawa sawa, hiyo ina manufaa au kitu hakina manufaa, lakini kama kitafika ndani ya tumbo basi kinafunguza. Hata lau ibtala al-insanu khirza, mtu ana vile vitasbihi vile, mtu akameza ndani ya tumbo lake kikawa kimeingia, au shay'an min hadid, au kitu chochote katika chuma kikaingia mpaka tumboni, fa innahu yuftir, mtu atafungua. Fala yushtaratu fi al-mufattir, hakuna sharti katika vile vinavyofunguza kwamba au fil akli wa shurbi an yakuna mughdhiya, iwe ni kitu ambacho ni upande wa kula tu peke yake, au yakun nafia, au iwe ni chenye manufaa. Hapana. Fa kullu ma wasala ila aljawf, kila kitu ambacho kinafika tumboni, fa innahu yu'tabaru aklan wa shurba, kwa hakika kitu hicho huzingatiwa kwamba ni kula na kunywa. Wa hadha in kana wa aidan thumma innahu bihadhihi almunasaba, Sheikh Al-Uthaymeen kutokana na munasaba huu alipoulizwa kuhusiana na sigara akatoa maelezo ambayo ni nafisa jiddan, maelezo ambayo ni mazuri. Anasema ara anna shahra Ramadhan, naona kwamba mwezi wa Ramadhani fursatun liman sadaqa alazima, ni fursa kwa yule ambaye atakayekuwa na azma ya mwezi huu kweli kweli katika nafsi yake. Wa arada an yatakhallasa min hadha ad-dukhan, na akataka ajiepushe na sigara alkhabith aldhar, ambayo inadhuru na ni mbaya. Ara annaha fursa liannahu sawfa yakunu mumsikan anhu tula nahari Ramadhan, ni fursa kwa sababu mtu ana uwezo wa kujizuia mchana mzima wa Ramadhani. Wa fi llaili, na usiku, biimkanihi an yatasalla anhu bima abaha Allahu lahu min alakli washurbi, maanake mtu anapata fursa ya kuweza kutumia vitu vingine ambavyo Allah amemhalalishia katika kula na kunywa, wadhihabi yaminan wa shimalan ila almasajid, na kutumia fursa ya kwenda msikitini, wa ila aljulasai salihin, na kukaa na watu wema, wa an yabtaida amman ibtalau bishurbi, na ajiepushe na wale watu ambao wamejaribiwa, wamepewa mtihani wa kutumia vitu hivi. Fahuwa idha mtana khilala shahri, atakapojizuia na jambo hili mwezi mzima, fa inna dhalika aun kabirun ayadaahu fi baqiyati al-umr, atapata yeye msaada mkubwa wa kuweza kujizuia katika umri wake uliobakia. Huenda ikawa ni taufiki ya Allah yeye kuachana moja kwa moja na vitu hivi. Kwa hiyo hili limeelezwa na Sheikh Uthaymeen kama faida, akieleza kwamba ni fursa ya mtu ambaye sadaka al-azima, ameweka maazimio ya kweli ya Ramadhani kuwa ni sehemu ya mabadiliko kwake, kujiepusha katika njia hizi. Na hili limeelezwa na Sheikh katika Majmua Fatawa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi fatawa as-siyam, katika fatwa zinazohusiana na masala ya funga. Wa aidan اختلف العلماء في حكم من أكل أو شرب ظانا بقاء الليل وعدم طلوع الفجر. Wametofautiana wanazuoni katika hukumu ya atakayekula au atakayekunywa huku anadhania kwamba bado usiku upo na alfajiri bado haijaingia. Wakadhalika man akala au shariba dhannan ghuruba ash-shamsi thumma tabayyana lahu khata'ahu, yani mtu ambaye tayari jua pengine amedhania kwamba lishazama, kumbe halijazama, akaja akabainikiwa kwamba jua halijazama bado, ikawa tayari kashakula. Hawa watu hawa wako na hukumu gani? Dhahaba kathiru min alulama ila annahu yufsidu sawmahu bidhalik, wanazuoni wengi wamezungumza kwamba funga yake inaharibika, walzamuhu siyamu yawman makanahu, na atatakiwa mtu kuja kulipa badali ya ile siku. Lakini dhahaba akharun, wanazuoni wengine pia wamestadili na kauli nyingine, ila anna siyamahu sahih, kwamba funga yake ni ya sawa, wa annahu yutimu sawmahu wala qadaa alayhi, katika ile hali ya kwanza ya alfajiri, mtu amekula akadhania bado ni usiku, kumbe tayari alfajiri ishaingia kwa dhana. وهذا قول مجاهد والحسن من التابعين، ورواية عن أحمد بن حنبل، واختاره المزني من الشافعي وشيخ الإسلام ابن تيمية، ورجحه الشيخ محمد الصالح العثيمين رحمه الله تعالى. Maelezo haya tutatolea ufafanuzi kidogo ili watu wapate ilmun bihadhihi almas'ala, elimu ya jambo hili. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, walladhina qalu la yuftir fil jami', na wanazuoni ambao wamesema kwamba mtu ambaye amedhania haya hafungui katika hali zote, yani idha akhtaa, maksudio katika hali zote mtu atakapokuwa amekosea au akasahau, fi awali nahari, mwanzoni au akhir au mwishoni mwa saumu yake, basi mtu huyu akasema kwamba kupitia kauli ya Allah, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, wanasema qalu hujjatuna aqwa, hoja yetu sisi ina nguvu zaidi.
Wadilalatu lkitabi wassunnati ala qaulina adhhar, na dalili ya kitabu na sunna juu ya kauli yetu iko wazi zaidi. Kwa hiyo Allah amekusanya baina nisyan wal khata, baina ya mtu aliyesahau na aliyefanya kwa bahati mbaya. Walianna man faala mahdhurati alhajj, na wakastadili kwamba yule ambaye anaifanya yale mambo ambayo ni haramu yameharamishwa wakati wa hija, wasalati, na katika sala, mukhtian, kwa kukosea, kama faalaha nasi, anahesabika ni kama vile amefanya kwa kusahau. Waqad thabata fi sahihi, imethibiti katika sahihi, annahum aftaru ala ahdi nabii sallam, kuna siku masahaba waliftari, aki walikula masahaba, thumma talaat ash-shams, maana yake kisha wakaona jua, ima karibu na wakati wa kufuturu au alfajiri. Wao walijua kwamba bado ni usiku, lakini kumbe tayari ishaingia alfajiri. Kwa hiyo kuna ile jambo lililowahi kujitokeza kipindi cha Mtume sallam, walam yadhkuru fil hadithi annahum umiru bil qada, lakini hawakutaja katika hii hadithi kwamba waliamrishwa waje wailipe ile siku. Fahadha alqawlu aqwa atharan wa nadhara, masala haya yameelezwa kwa upana, lakini kauli ya kwamba mtu hafungui ni kauli yenye nguvu zaidi, wa ashbah bidilalati alkitabi wassunnati walqiyas, manake hii imemili zaidi kwenye dalili ya kitabu na sunna pamoja na qiyasi. Wabihadhihi yadhharu quwwatu adillati alqawli bi anna siyamahu sahihun wala qadha alayhi, na kutokana na maelezo makubwa ya wanazuoni inadhihiri kwamba kauli ya kwamba mtu hafungue na somo yake ni ya sawa na wala hatutakiwa kulipa ni kauli ambayo ina nguvu zaidi. Wamaa dhalika, lakini pamoja na hili ambalo tumelieleza, tumemili katika kauli hii, lakini pamoja na hili, lau akhadha almuslim bil ahwat, laiti muislamu achukue zaidi, make atakapoamua sasa muislamu kumili katika kauli hii anatakiwa ajichunge zaidi, manake ahakikishe kwamba jua limezama na jua limechomoza hivyo. Wa qadha yauman, mtu ameshafanya hili jambo kwa kudhania kwamba pengine alfajiri haijaingia bado ni usiku, lakini ikambainikia kwamba tayari imeshafika asubuhi, basi ahwatu zaidi, ni bora zaidi kulipa ile siku. Makana hu ahsan, jambo hili ni vizuri zaidi ili kutoka katika shaka. Lakini akiamua basi pia hakuna tatizo, abakie na kwamba mimi nimejisahau katika hali hiyo, manake itakuwa ameingia katika aya ya Allah, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Kwa hiyo ni masala ambayo yameelezwa vile vile, ni masala ambayo yameelezwa. Tumalizie suila Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala ma nassahu, aliuliza Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, ma alhukmu ash-shar'i fi siyami man sami'a adhan al-fajr wastamarra fi al-akli wash-shurb, ni ipi hukumu ya kisheria katika funga ya yule aliyesikia adhana ya alfajiri, wastamarra fi al-akli wash-shurbi, na akaendelea kula pamoja na kunywa. Faajaba Sheikh akajibu, alwajibu ala almu'min an yumsika an almufattirat min alakli washurbi wa ghairihima, mu'mini anatakiwa wajibu kwake kujizuia kutokana na vinavyofunguza kama kula na kunywa na vingine. Idha tabayyana lahu tuluu alfajri, atakapobainikiwa kwamba alfajiri imefanyaje, imechomoza. Wa kana as-sawmu faridha, na hasa hasa ikiwa funga ni ya faradhi, ka Ramadhani, kama ilivyo Ramadhani, wa kasaumi nadhri wal kafarat, na funga ya nadhiri na kafara. Liqaulihi, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimu siyama ila al-layli. Fa idha sami'a aladhan, mtu atakaposikia adhana, wa alima, na akafahamu annahu yu'adhanu lilfajri, kwamba inaadhiniwa kwa ajili ya alfajiri, ni adhana ya alfajiri, wajaba alayhi alimsak, ni wajibu kwake kujizuia. Fa in kana almuadhinu yuadhinu qabla tului alfajri, itakapokuwa muadhini inafahamika kwamba huyu anaadhini kabla ya alfajiri na watu wanajua hilo, maanake mtu akiangalia anaona mbona alfajiri bado, lam yajib alayhi alimsak, wakati huu hatolazimishwa yeye kujizuia kula, maanake atakula. Wajaza lahu alaklu washurb hatta yatabayana lahu alfajr, mpaka iingie alfajiri na ajue kwamba alfajiri imeingia. Kwa hiyo hili maanake alibratu, kinachozingatiwa Ni kule kuingia kwa alfajiri, ni kule kuingia kwa alfajiri. Na inafahamika kwamba na man kana dakhila almudun, kuna wakati watu wako katika miji, kuna taa, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinawazuia watu au watu hawajui kwamba alfajiri imeingia au bado. Mtu inakuwa la yastati an ya'lama tuluu alfajri biainihi waqta tuluu alfajri, mtu anakuwa hawezi sasa kujua kwamba alfajiri imeingia au haijaingia ule wakati wa alfajiri. Walakin alayhi an yahtata bilamali biladhan, lakini analazimika katika mji wake kusikiliza adhana au kuangalia kalenda ambazo zinatolewa zile ambazo tuhadidu tuluu alfajiri, zinatoa wakati wa alfajiri bisaa. Kalenda inaeleza, maanake zile saa zinaeleza kwamba mpaka dakika pia ya adhana. Basi huyu amalan biqauli nabii sallam, vizuri kwa kuifanyia kazi kauli ya Mtume sallam aliyosema, man ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdi, yule atakayejiepusha katika mambo ya shubha, huyu atakuwa ameilinda dini yake na heshima yake. Na hadithi ya Mtume inayosema da ma yaribuka ila ma la yaribuka, maana akifanya lile ambalo huna shaka nalo na uache lile ambalo una shaka nalo. Basi mtu huyu atatakiwa vizuri zaidi, maana yake atakaposikia adhana ya alfajiri, hata kama anajua pengine bado, basi ajizuie kutokana na kutoingia katika masala ya shaka. Lakini alibra ni dukhul alfajiri, sio adhana ya alfajiri. Kwa muda mwingine adhini inakuwa mtu hayuko makini, aweza kaadhini muda bado akawazuia watu kutokana. Sasa mtu ukiwa ni mjuzi wa wakati wa alfajiri, basi unaweza ukala, lakini alahwat, ilicho bora zaidi kujitoa katika shubha ni kula kabla ya hapo. Wabihadha wasallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah akipenda biidhnillah tutaendelea katika nukta zinazofuata biidhnillah, baadhi ya hukumu za funga kwa mwanamke biidhnillah. Na kama kuna masala ambayo katika haya masala ya leo hayakufahamika, basi kuna fursa biidhnillah ya kutuma maswali au kuuliza maswali kutokana na darsa ya leo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh Shuhaifa.
Jazakumullah khair Sheikhana Alfadil,
Barakallahu fikum aidan.
wa nafaa Allahu bika wa ahsana Allahu ilaika.
Allahumma amin wa iyyakum.
Mashallah, kitabu chetu kinaenda kuisha, maana yake nukta inayokuja kesho ni katika nukta za mwisho mwisho biidhnillahi.
Naam.
Kwa hiyo kwa pamoja tunawahimiza wanafunzi tu, kama tulivyoanza pamoja tumalize pamoja, ili tuweze kufanikiwa.